Sheria ya mwaka 2008 ya usajili na utambuzi wa watu inatoa ruksa kwa mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea kusajiliwa na kupata kitambulisho cha taifa ambacho kinatolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Lengo kuu la mamlaka hiyo ni kuwatambua wananchi, kuwasajili na kuwapatia vitambulisho vikiwemo vitambulisho vya uraia wa Tanzania, wageni wakazi na wakimbizi. Wakazi wa kata ya Kitangiri wanazungumziaje zoezi?
Huduma inavyoenda inaenda kwa uzuri kulingana na watu tulioko wengi hapa.
Unaweza kupata nafasi yoyote au usafiri sehemu yoyote, unakuwa na ile kitambulisho ya kusafiri, au ukipata hata ajali unaweza kupata mtu wa kukusaidia rahisi.
Wanaenda taratibu sana, kwa sababu kama wengine tumeacha kwenda kazini kwa sababu ili tulimalize. Sasa mpaka sasa hivi hatujaona kinacho, yani wanaenda polepole.
Susan Tilumanywa ni afisa mtendaji wa kata ya Kitangiri wilayani Ilemela, anatoa wito kwa wakazi wa kata ya Kitangiri kujitokeza mapema katika zoezi hilo.
Watu wengi kuona wingi wa watu na kusema kwamba mimi nitaenda mwisho, lakini tumeomba tuje saa hizi kwa sababu mashine zetu zipo nyingi ili tupunguze jamu.
Afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Adili Moshi wilayani Ilemela anaeleza umuhimu wa zoezi hilo la usajili.
Watumie siku hizi za mwanzo, wajitokeze kwa wingi, tuepuke ile kuja kwa wingi kwa siku za mwisho.
Zoezi hilo la uandikishaji wa vitambulisho vya taifa ambalo lilianza Disemba 11 katika kata ya Kitangiri linatarajiwa kudumu kwa siku 14 huku wakitarajia kuandikisha zaidi ya wakazi 15,000. Ripoti ya Husna Mlanzi, Mwanza.